Somo letu la leo unaweza ukaandika watambue maadui zako wasioonekana. Watambue maadui zako wasioonekana. Au mwingine unaweza ukaandika know your invisible enemies. Watambue maadui zako wasioonekana. Amen. Tunajua kuna adui, kumbe hapo unaweza kusoma unasema watambue maadui zako wasioonekana. Kumbe kuna maadui ambao wanaonekana, lakini pia kuna maadui wasioonekana. Amen, amen. Unaweza ukasema fulani bwana yule ni adui yule, kwa sababu unamuona. Lakini kwa siku ya leo nataka tukaangalie watambue maadui zako wasioonekana. Know your invisible enemies. Maana yake kumbe kuna maadui wanaonekana, lakini pia kuna maadui wasioonekana. Adui anayeonekana ni rahisi ukamkimbia ukasema fulani yule pale adui yangu, lakini ukajua namna gani unaweza kwa sababu anaonekana. Lakini pia tunataka tukaangalie maadui wasioonekana. Maana yake kumbe tumesema kuna maadui unaweza ukawaona kabisa, kuna fulani yule ni adui anaonekana, lakini pia kuna maadui wasioonekana. Leo nataka tukawachambue vizuri sawa sawa. Amen. Haleluya. Kama unaishi kwenye dunia hii, hawa maadui wasioonekana ni lazima ukutane nao. Yesu Kristo alikuwa anakutana nao hawa maadui wasioonekana, alikuwa anakutana nao. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko 4 mstari wa kwanza na kuendelea, utaona pale Yesu alikuwa amefunga siku 40 yupo nyikani. Siku anasikia njaa, ghafla adui akamtokea. Ukisoma pia Yesu alikutana, yaani Yesu Kristo alikutana na maadui wasioonekana wengi. Alipokuwa akihubiri akawa anakutana nao, alipokuwa safarini alikuwa anakutana nao, alipokuwa alikuwa anakutana nao. Kwa hiyo hata wewe, mimi na wewe, hao maadui wasioonekana wapo. Amen. Andiko la msingi tutaanza na ile andiko wa Efeso 6 mstari wa 12. Tunataka tukawachambue moja baada ya mwingine. Waefeso 6 mstari wa 12. Nitasoma katika jina la Yesu. Imeandikwa, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunaanza kuona adui wa kwanza, kama unaandika, andika ni falme. Waefeso 6:12, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Bali ni juu ya falme. Tunaanza kuona kumbe adui wa kwanza kuna falme. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme. Kumbe adui wa kwanza asionekana, ambao unatakiwa kumtambua, adui wa kwanza ni falme. Kuna falme zinaweza zikajengwa juu ya maisha ya mtu. Kuna falme ni adui huyu. Kumbe adui wa kwanza, invisible enemies, adui asionekana wa kwanza ni falme. Lakini pia hapo kuna nini? Mamlaka. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa, nataka nionyeshe kitu, kuna kitu nataka tu share kidogo, mwambie mwenzako tu share kidogo. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Manake adui wa kwanza tumesema falme, manake principalities are invisible enemies. Principalities, falme. Yaani kumbe kuna falme, adui wa kwanza ambao unatakiwa umtambue kwenye asionekana, kuna falme. Tukisema asionekana, maana yake unaweza ukapita sehemu kwa macho ya kawaida usione kana kwamba kuna falme.
Kwa macho ya kawaida unaweza usione hapa kuna kitu fulani kinachoendelea, lakini hawa ni adui ambao utakuwa uwafahamu, adui wasioonekana. Wa kwanza nini? Ni falme. Lakini wa pili ni mamlaka. Power are invisible enemies, authority, mamlaka. Huyo ni adui wa pili kama unaandika. Adui wa kwanza ni falme, adui wa pili ni mamlaka. Adui wa tatu kuna wakuu wa giza. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza. Amen. Adui wa tatu kuna nini? Wakuu wa giza. Kumbe kuna sehemu unaweza kaenda, ila kuna mkuu wa giza wa eneo fulani, ni mkuu wa giza. Ukitaka kwenda anakuzuia. Kwa sababu gani? Ni adui asiyeonekana. Amen. Amen. Wakuu wa giza, tunasema rulers of spiritual darkness, wakuu wa giza. Maanake wenyewe wanatawala kwenye giza. Hawa ni adui asionekana. Unaweza kutembea, unatembea sehemu unakutana na huyu adui asionekana, mkuu wa giza wa eneo fulani. Huyu ni adui asionekana. Lakini pia adui wa nne, kuna majeshi ya pepo wabaya, spiritual weakness are invisible enemies. Majeshi ya pepo wabaya. Hebu mwambie mwenzako, majeshi ya pepo wabaya. Hawa ni adui tena mwingine. Hawa ni adui wasioonekana. Kumbuka somo letu ni kuwatambua maadui wasioonekana. Tumeangalia wa kwanza kuna falme, wa pili kuna mamlaka, wa tatu kuna wakuu wa giza, lakini wa nne kuna majeshi ya pepo wabaya. Tunasema spiritual weakness. Majeshi. Kumbe unaweza ukatembea unakutana na majeshi. Amen. Yaani kuna majeshi kabisa, yani ni jeshi la mapepo. Tukisema jeshi, sijui kama mtu anaelewa jeshi. Maana yake yani ni mrundikano majeshi. Nani hapa amewahi kuangalia miaka maadhimisho ya miaka 50 ya uhuru? Yale majeshi umeona yale yanapopita pale. Unashangaa sijui mwingine kwani leo wengine yale wamekaa hivi. Sasa kuna majeshi. Tunasema haya majeshi ni maadui wasioonekana. Maana unaweza kuwa unatembea light tungua, kuna baadhi Mungu tu anasema mwanangu alipokuwa mwoga twende tu. Panya tu yaani akigusa tu sufuria kule, ombi liloshushwa ushindwe. Yaani panya tu yuko kwenye survival zake za misosi. Yaani Mungu anasema huyu mwanangu laiti angejua kuna majeshi. Laiti angejua kuna majeshi ya pepo wabaya. Kwa woga huu. Alikuwa anasikiliza ushuhuda moja. Huyo mchungaji akawa amelala. Cha akaingia ndani. Sasa alipoingia ndani pale, yeye akashtuka. Akamwambia, kumbe ni wewe tu. Nilijua sijui nini. Hapa akajifunika shuka akalala. Yule mchawi kwa aibu. Yaani kwa aibu akaondoka akachomoka. Lakini hapa woga ni kwamba kuna majeshi, amen. Ukisikia jeshi, kuna jeshi la tisha. Unaweza kukutana tu na mwanajeshi mmoja tu, kuna sura imekaa upande, yaani haieleweki, ukajifanya unapiga simu, halo. Yaani haeleweki. Naambia hiki ni kikosi kazi. Sasa kumbe maadui wasionekana, adui mwingine ni majeshi ya pepo wabaya. Amen. Mungu hajatupa sisi roho ya uoga. Amen. Hajatupa sisi roho ya nini? Ya uoga. Kuna wengine unaweza kuwa uko sehemu, mtu anaweza kaenda sehemu, yaani uoga ukishakuingia, hiyo ni slash tena naitumia sana. Amen. Adui nimesema adui huyo majeshi ya pepo wabaya ni adui wangapi? Wanne. Tunataka tuangalie maadui wasioonekana. Tumesema kuna maadui wanaoonekana, unaona fulani yule ni adui, lakini kumbe kuna maadui wasioonekana. Hapo kuna majeshi ya pepo wabaya. Jinsi tunavyoendelea kuishi, tunavyoishi kwenye dunia hii, hawa maadui wasioonekana wapo. Yesu Kristo alikutana nao alipokuwa anahubiri, yuko kanisani, sio kwamba yuko kanisani anakutana nao, kwenye huduma anakutana nao. Ni maadui lakini hawaonekani, ila wapo. Ni maadui kabisa, wamempindamisha mtu mgongo, wapo. Yesu amekutana nao. Lakini tunataka tuangalia maadui wasioonekana. Amen.
Hili ni somo kubwa sana, na tukiendelea tunaweza tukaangalia target zao ni zipi. Maadui wasioonekana. Kumbe ya nne kuna majeshi ya pepo wabaya. Lakini pia nyingine tunasema nyingine kuna roho chafu. Roho chafu, unclean spirit, ni majeshi ya pepo wabaya. Amen. Hebu tufungue Luka 4 mstari wa 36. Luka 4 mstari wa 36. Aliofika kitabu cha Luka 4 mstari wa 36. Luka 4 mstari wa 36.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Luka 4:36 imeandikwa, akasimama karibu naye akaikemea ile homa ikamwacha.
Ndiyo. Luka 4.
4:36 imeandikwa, mshangao ukawashika wote, wakasemezana kusema, ni neno gani hili? Maana awaamuru pepo wachafu kwa uwezo na nguvu, nao hutoka.
Maana amewaamuru pepo wachafu. Huyu ni adui mwingine, pepo wachafu. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa and they were all amazed and spoke among themselves, saying, what word is this? For with authority and power he commanded the unclean spirit, and they come out. He commanded the unclean spirit, manake roho chafu, akaziamuru roho chafu. Kumbe adui mwingine asionekana, kuna roho chafu, ni adui huyu. Umeona? Hapa ni Yesu Kristo anakutana, yupo duniani kama tulivyo duniani, amen. Lakini akawa anakutana maadui wasioonekana, lakini kazi yake alikuwa hawaachi hivi hivi, alikuwa anawakemea. Usipokaa sawa, manake unclean spirit, roho chafu inamvaa mtu. Amen. Kumbe huyo ni adui wangapi? Watano, roho chafu. Pia soma kitabu cha Mathayo 10 mstari wa kwanza, the book of Matthew chapter 4 verse 1. Matthew chapter 10 verse 1. Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Mathayo 10 mstari wa kwanza.
Yes.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe. Pepo wa nini? Wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Tumesema roho chafu maana yake unclean spirit, maana yake ni unclean spirit, roho chafu. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa and when he had called into him his 12 disciples, wanafunzi wake, he gave them power against the unclean spirit. Akawapa nguvu, akawapa mamlaka juu ya pepo wachafu, unclean spirit. Wawatoe. Kumbe adui mwingine ni roho chafu. Unapokuwa unaomba na kuonyesha hawa maadui hawa, hata unapokuwa unaomba unakuwa unajua napiga kitengo gani, na shindana na adui gani. Ni vizuri, silaha mojawapo ya kufanikiwa pia ni vizuri kumjua adui yako yukoje. Amen. Ni vizuri kumjua hivi huyu adui yukoje, nilikuwa nakwenda napigana na adui wa aina gani huyu. Tumesema kuna unclean spirit, roho chafu. Hebu tuangalie kitabu cha Marko 9 mstari wa 25. Marko 9 mstari wa 25.
Marko 9:25 imeandikwa, naye Yesu akiona ya kuwa mkutano unakusanyika mbio, akamkemea yule pepo mchafu akamwambia, ewe pepo bubu na kiziwi, mimi nakuamuru utoke huyu, wala usimuingie tena.
Amen. Umeona? Akamkemea yule pepo mchafu. Yesu alikuwa anafanya kazi Akamkemea yule pepo mchafu. Ana specify kabisa huyu ni pepo mchafu, ni adui huyu. Kumbe adui watano Ni roho chafu. Lakini pia adui mwingine ni malaika walioiacha enzi yao, waliotupwa, malaika walioiacha enzi yao. Tunasema fallen angels, malaika walioiacha enzi yao. Hebu fungua kitabu cha Yuda 1 mstari wa 6. Yuda 1 mstari wa 6. Aliyofika pale naomba asome. Yuda 1 mstari wa 6.
Nitasoma kwa jina la Bwana.
Amen.
Na Yuda 1 mstari wa 6. Na malaika wasiolilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kuu na hukumu ya siku ile kuu.
Amen. Na malaika wasioilinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu. Amen. Kumbe adui mwingine ni malaika walioiacha enzi yao. Kumbe kuna malaika ambao wao wameiacha enzi yao. Kumbuka hao malaika pia ndio wale waliotupwa. Tunasema malaika walioiacha enzi yao. Hawa ni maadui kabisa wasioonekana. Ndio maana ukianza kusikiliza pia shuhuda za watu mbalimbali, utashangaa mtu anakuambia kuna majini, mabrigadia wa kuzimu. Nasikia maneno kama hayo. Maana kuna malaika ambao wameiacha enzi yao, na hawa ni maadui. Amen. Nikisema adui anakuhusu wewe. Amen. Nikisema rafiki, yani nikisema adui, maana yule adui lazima anakutafuta. Hakuachi tu anakutafuta. Ndio naangalia kumbe kuna adui nyingine, kuna malaika walioiacha enzi yao. Tunasema fallen angels, malaika walioiacha nini? Enzi yao. Lakini pia maadui wengine wasioonekana ni watawala wa ulimwengu, princes of this world, watawala wa ulimwengu. Fungua kitabu cha Wakorinto wa kwanza, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa 8. Wakorinto wa pili, waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa pili, sura ya 2 mstari wa 8. Waraka wa kwanza wa Korinto sura ya 2 mstari wa 8. Aliyofika naomba asome kwa sauti katika jina la Yesu. Wote tusome kwa pamoja, itapendeza sana.
Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Turudie tena.
Ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu.
Ambao wenye kuitawala dunia, wenye kufanyaje? Kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja, maana kama wangalijua wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Kumbe kuna watawala wa dunia. Amen. Kuna watawala wa nini? Wa dunia. Ndio maana tunaona Yesu Kristo anasema hivi, mtawala wa ulimwengu huu, mtawala. Kumbe kuna nini? Watawala. Sasa hawa watawala ni maadui wasioonekana. Unaweza ukawa uko sehemu, lakini kumbe kuna mtawala wa eneo lile. Haonekani lakini yupo. Wewe hujai kuona? Kumbuka anasema maadui wasioonekana. Unashangaa mtu analala usiku, anaanza kunyongwa kabisa, yani anakosa pumzi. Jamaa akitaka kumgusa mwenzake hata mkono, yaani hata kumgusa mwenzake hawezi. Baadaye anashangaa moyoni, anaanza kuomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Anaanza kupiga kelele, anashtuka hivi. Hapo unashangaa, unaangalia pembeni, mbona hakuna kitu kinachoonekana? Sasa nimenyongwa. Unaweza kumhadisia mwenzako, nimenyongwa sasa, nimenigwa, yani nimetoa macho, nataka nimguse rafiki yangu hata ushtuki. Mwenzako anaanza kushangaa, umenigwa na nini? Mbona tuko mimi sijaona mtu yote, tuko sisi wawili, nani mwingine aliyokuniga? Kumbe kuna maadui wasioonekana. Yupo lakini haonekani kwa macho ya kawaida. Unashangaa pale kwa mtu ambaye anajua nini Hao watu watakuwa fanya, unashangaa anaamka pale anaanza kuomba. Lakini mwingine sasa siajui kana kwamba kuna maadui, anaanza kuhuzunika, jamani, yani nyumba hii jamani, yani ninanyongwa kabisa. Kumbe kuna maadui ila hawaonekani. Kazi zao wanazifanya wao hawaonekani kabisa. Amen. Amen. Kuna maadui ila wao hawaonekani. Ndio ametulia kwa kawaida, mtu ananyongwa kabisa, unashangaa anahangaika anahangaika, baadaye anakuja kushtuka, walikuwa wananinyonga. Nani anakunyonga? Sasa ingine unaweza kuwa uko ndani peke yako, unashangaa unanyongwa kabisa, wanakuonyesha naomba si tupo. Amen. Hey, kuna watawala, mwambie mwenzako watawala. Watawala ulimwengu. Amen. Lakini pia kuna mapepo, tunasema demons. Kuna mapepo, kuna majeshi ya mapepo. Ni kitengo kabisa, ni jeshi lenyewe. Lilikuwa linaenda sehemu, linakwenda kama jeshi. Lilikuwa linafanya kazi, linafanya kazi kama jeshi. Lakini pia kuna demons, mapepo, mashetani, demons. Ukisoma na kitabu cha Marko 6 mstari wa 13. Marko 6 mstari wa 13, naomba aliyofika tusome kwa pamoja, itapendeza pia. Marko 6 mstari wa 13 imeandikwa, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza imeandikwa, and they cast out many devils, many devils, manake mashetani. Zipo translation nyingi, nyingine kusoma kwenye translation ya American King James inasema they cast out many demons, many demons, manake kuna mashetani. Adui wengine kuna mashetani, yani mashetani yapo yapo, yani mashetani, demons, devils, mashetani hawaonekani, huwezi kuona kabisa hivi ni shetani. Unajua Mungu si anatuepusha na mambo mengi. Unaweza kuwa unatembea tu njiani wametega, yani unatembea tu haudhuriki kabisa yani. Laiti ungeo unaonyeshwa kabisa barabara unaipita. Hebu angalia kwenye ardhi hiyo sehemu uliyokanyaga kuna nini? Mtu tu akisikia tu umekanyaga nyoka anaporuka juu, eh? Lakini laiti ungeo unajiuliza, huyo unajua umekanyaga nini hapo? Amen. Majeshi, majeshi. Kuna mashetani. Kuna rafiki yangu mmoja alinichekesha sana. Yeye akasema akati anakuwa sehemu Japani watu wanakotega nani hela, unashangaa asubuhi unakuta pale hela. Sasa yeye akawa anasema hana hela shuleni, anakosa. Sasa alichokuwa anafanya anasema mimi nilikuwa na benki yangu nasubiria tu aniwekea asubuhi tu, anaamka mapema pale kwenye njia panda alikofika, sio watu wanaogopa wanapita hivi. Wakiona tu njia, wewe usipite hapo, unashangaa tu mtu kala kona mbali. Lakini yeye sasa anasema asubuhi akiamka anakwenda pale pale njia panda, anasema ile ni benki yangu. Anafika pale wameokota leo wameacha 500, wameweka 200, anazikusanya. Anaweka mfukoni, anaendelea. Kwa nini? Alikuwa na ulinzi. Majeshi, majeshi. Alikuwa haogopi kabisa yaani ajui, lakini anaenda, lakini kuna ulinzi upo. Wenzake wanaogopa, wanapita mbali. Yeye anasema, sina hela. Anachukua ile ile anakwenda anasosomola shuleni. Amen. Kuna maadui wasioonekana. Sasa hebu wewe jiulize, kwa nini mtu njia panda anapita pembeni anapaogopa? Kwa sababu anajua kuna kitu pale. Ukimuuliza sasa, kaka, mama, mbona unapita pembeni hivi huku? Njia hii hapa, kwani usipite hapa? Kwambia hapana. Kuna vitu. Sio vitu. Kuna maadui wasioonekana pale. Amen. Kama hujakaa sawa ukipita wanapita na wewe, majeshi majeshi. Lakini sisi tuna nguvu katika jina la Yesu. Amen. Lakini pia kuna tunasema hurtful spirit birds. Kuna roho ya, tunasema roho ya ndege. Hebu naomba nilielezee vizuri. Mtanielewa vizuri. Amen. Tunasema hurtful spirit birds. Yaani ni mfano wa ndege. Kuna mashetani Ambayo yenyewe inakuwa yako mfano kwenye mfano wa kiumbe fulani kama ndege. Ndio mwingine anaweza akaota ndege, mara ndege amechukua kitu ameondoka. Ni mashetani yale. Ukisoma nadhani kuonyeshe, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa 2. Ufunuo 18 mstari wa 2. Ndege, roho ya ndege. Nataka nikuonyeshe ni mashetani yako kwenye mfumo, ni kama kiumbe, kama ndege. Ufunuo 18 mstari wa 2. Ufunuo 18, Ufunuo 18 mstari wa 2.
Ufunuo 18 mstari wa 2.
Tusome kwa pamoja.
Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya shetani na ngome ya kila roho mchafu, na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza.
Na ngome
Na ndege wa nini? Na ndege wa nini hapo?
Ndege chafu.
Umeona? Anasema akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ule mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Roho ya ndege mwenye kuchukiza. Kuna aina ya mashetani ni maadui wasioonekana, lakini wao wako kwenye maumbo ya ndege, majeshi. Umekuwa ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ndio nikasema hateful spiritual birds. Roho chafu mwenye kuchukiza. Pia kuna adui mwingine asionekana, kuna roho ya chura. Amen. Kuna mashetani mengine yako kwenye umbo. Soma kitabu cha Ufunuo 16, niongee kimaandiko zaidi. Neno la Mungu liwe lingi, maneno yawe machache. Amen. Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi wa 14. Ufunuo 16 mstari wa 13 hadi wa 14. Kuna mashetani mengine yako kwenye umbo ya chura. Soma kitabu cha Ufunuo 13, 16 mstari wa 13 hadi wa 14, imeandikwa, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura. Zilizofanana nini? Zilizofanana nini? Na vyura, zikitoka katika kinywa cha yule joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Hizo ndizo roho za mashetani. Hizo ndizo nini? Roho za mashetani zifanyazo ishara zitokazo na kuwaendea wafalme wa ulimwengu wote, kuwakusanya kwa vita ya siku ile kuu ya Mungu Mwenyezi. Amen. Roho ya nini? Ya vyura. Ni aina ya mashetani haya, ila hayaonekani. Umeona? Ni mashetani kabisa, lakini roho ya nini? Ya vyura. Hawa ni maadui wasiofanyaje? Wasioonekana. Ni maadui wapo ila hawaonekani sasa. Lakini pia nyingine, adui mwingine ni nyoka wa kiroho. Spiritual snake. Nyoka wa kiroho. Ufunuo 12 mstari wa 15 imeandikwaje? Ufunuo 12 mstari wa 15.
Nyoka akatoa katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule.
Umeona sasa? Nyoka akatoka katika kinywa chake nyuma ya huyo mwanamke maji kama mto, amfanye kuchukuliwa na mto ule. Umeona sasa? Haya ni adui asionekana, kuna nyoka. Lakini pia kuna nge wa kiroho. Mungu anaota ameng'atwa na nge, mashetani hayo. Amen. Nge wa kiroho, spiritual scorpions. Kwenye kitabu cha Luka 10 mstari wa 19. Luka 10 mstari wa 19. Imeandikwaje?
Tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Amen. Tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakacho wadhuru. Nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Umeona? Kumbe kuna nge wa kiroho. Kuna siku moja kipindi nipo form 4 nikawa nasoma kama nimepangiwa nyumba fulani hivi na mama. Sasa nilipokuwa nasoma ilikuwa ni chumba cha mtu, yaani kina kitanda, kina kila kitu.
Nikianza kusoma nasikia kichwa kinauma, kichwa kinauma, mpaka nafunika daftari, nasikia nafuu. Nikifunika daftari nasikia nafuu, alafu nalala. Kipindi hicho sijaja hapa kanisani, sijaanza kupata maarifa. Nikianza kusoma nasikia kichwa kinauma. Yaani sasa siku moja sasa nikawa nimelala, nikaanza kuota nge ya kijani, mengine meusi yanatembea, naona yanatembea, nimelala, ninaona kwenye kile chumba yanatembea, yanatembea kule ndani. Nikashtuka, nikaanza kujiuliza hii nini? Kuna siku nikawa nafanya usafi na nakutana na karatasi chekundu. Yaani karatasi kameandikwa maandishi mekundu, oga mara tatu. Nikaanza kujiuliza oga mara tatu. Nikaendelea kupekua pekua vizuri mule ndani, nikakutana na mizizi ya ajabu. Kumbe yule jamaa tunakaa mule ndani, yeye alikuwa anafuga majini. Ndio maana mimi nilikuwa nasoma nasikia kichwa kinauma naacha kusoma. Oga mara tatu. Nikaanza huyu mtu anapenda kwenda kwa waganga. Haka karatasi oga mara tatu maana yake alikuwa yuko kwenye kadozi. Full dose. Alikuwa kwenye full dose. Oga mara, wewe unaomba mara ngapi? Wewe unaomba mara ngapi? Tena hiyo unakuta tu usiku kashajifunika na shuka. Bwana wewe shetani anakufyeka tu huko huko, fyekeka huko huko. Lakini unaomba mara tatu. Hiyo kwenye full dose pale. Mara tatu. Sasa kuna kipindi sasa nikaanza kujifunza msingi wa kiroho, nafundishwa. Nilipokuwa nafundishwa msingi wa kiroho, nilikuwa uzuri, mimi nilikuwa nawasumbua walimu wangu kiukweli. Pale nilikuwa najifunza saa 4 naingia saa 6, saa 4 mpaka saa 7 naondoka. Nimejifunza naenda sasa, nimejifunza. Sasa siku wakati anafundisha, tazama, nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge. Aliposema nyoka na nge, ile picha ikaja pia. Unakumbuka ile ndoto zako zile? Unakumbuka? Nikagundua I say. Amen. Kumbe kuna maadui wasionekana. Mimi natoka zangu shule na kabegi changu naingia mule ndani, naona mazingira yako safi mule. Kumbe kuna mtu anafuga majini mule. Ila nikianza kusoma tu. Baadaye sasa nilipotoka pale nikaanza kusikia huyu bwana, huyu mke wake anafuga majini. Sasa mwanaume na mwanamke hawapatani. Yaani mwanamke ana mganga wake, mwanaume ana mganga wake. Wote wako one room. I say, sio mchezo kabisa. Amen. Kuna maadui wasioonekana. Umeona sasa hapo eh? Kuna nge wa kiroho, spiritual scorpions, Luka 10:19. Lakini pia kuna adui mwingine, joka kuu. Tunaita spiritual dragon. Joka kuu. Amen. Ni adui asiyofanyaje? Asionekana. Joka kuu au unaweza kusema spiritual dragon. Ufunuo 12 mstari wa 9. Ufunuo 12 mstari wa 9. Neno la Mungu liwe jingi. Ufunuo 12 mstari wa 9. Kuna joka kuu tunasema laitwa spiritual dragon. Spiritual dragon. Naomba aliyofika Ufunuo 12 mstari wa 9 asome.
Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, akawakanyaga ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Yule joka akatupwa, yule joka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganya ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Tunasema inaitwa spiritual dragon. Ukisoma kwenye kitabu cha New English Translation, Biblia ya Kiingereza imeandikwa, and the great dragon, and the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceived the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Manake, and the great dragon, joka. Tukisema dragon, sijui dragon, yani joka kule, spiritual dragon, ni joka kuu lile. Ni adui asionekana. Amen. Yaani ni adui asiyoonekana. Hebu angalia mtu wa Mungu unatembea.
Ila kuna lijoka. Kuna muda Mungu anatuepusha na mengi. Unatembea tu, yani wewe una zako tu, hauna ile, unatembea Mungu ni mwema. Wewe una yani unakuwa moyoni, moyoni nimempata Yesu moyoni. Unatembea zako unakutana, yani shetani lipo, wewe ulioni tu light, yani wewe tu kama panya unaruka vile. Mungu anatuepusha na mengi, majeshi majeshi. Yaani unatembea zako hauna, ila kuna majeshi light. Ungo unaona hivi, unashangaa mtu anatembea anakwepa silaha hivi, anainama hivi. Lakini Mungu anatupenda sana. Na sasa ndio mtu anakuonyesha kuna joka, ni adui huyu. Joka kuu, spiritual dragon. Lakini mwingine pia kuna farasi na mpanda farasi. Farasi na nani? Na mpanda farasi. Kumbe kuna farasi, lakini pia hao ni maadui wasioonekana. Kuna farasi na mpanda farasi. Nasema spiritual horse and their riders are invisible enemies. Ufunuo 6 mstari wa 8. Farasi na mpanda ni maadui wasioonekana. Farasi na mpanda farasi. Ufunuo 6 mstari wa 8. Imeandikwaje? Mstari wa 8.
Nikaona na tazama
Farasi rangi ya kijivujivu, naye aliyempanda jina lake ni Mauti na Kuzimu akafuatana naye, nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Amen. Umeona hapo? Nikaona natazama farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni nani? Mauti na Kuzimu. Umeona sasa? Kumbe kuna majeshi yasio, yani kuna maadui wasioonekana. Adui mwingine ni farasi na mpanda farasi. Mungu anasema wewe huru langu na silaha yangu ya vita. Kwa wewe nitavunja vunja falme, kwa wewe nitavunja vunja, yani kwa wewe nitavunja vunja falme, kwa wewe nitavunja vunja farasi na mpanda farasi. Kwa nini unasema farasi na mpanda farasi? Maana kumbe hawa ni maadui ila wasioonekana. Wapo farasi wa kijivujivu na aliyempanda juu yake ni mauti na nini? Umeona sasa ni maadui wasioonekana. That's why shetani anawatafuta, yani huyo kuzimu inawatafuta kuwameza watu. Kwa nini? Ni adui asiyoonekana. Lakini adui mwingine ni joka lenye vichwa vingi la baharini. Joka lenye vichwa vingi la baharini. Ili joka huwa linaitwa Leviathan. Amen. Kuna joka lenye vichwa vingi la baharini. Yaani lenyewe maskani yake, makazi yake ni wapi? Baharini. Joka lenye vichwa vingi. Wewe si unaona tu joka, nyoka kenye kichwa kimoja, unaogopa, unaweza ukapanda juu ya neti, unasema jamani huyu nyoka huyo mwenye kichwa kamoja tu. Sasa kuna joka lenye vichwa vingi la baharini. Soma kitabu cha Zaburi 74 mstari wa 14. Huyu joka la baharini linaitwa Leviathan. Uko unalipiga unasema nakushambulia wewe Leviathan katika jina la Yesu. Funua kitabu cha Zaburi 74, Zaburi 74 mstari wa 14. Aliyofika naomba asome andiko hili kwa sauti kubwa sana. Zaburi 74 mstari wa ngapi? Wa 14. Aliyofika naomba tusome katika jina la Yesu.
Zaburi 74 mstari wa 14. Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani awe chakula cha watu wa jangwani.
Turudie tena kwa sauti. Zaburi 74 mstari wa 14. Imeandikwa, wewe uliviseta vichwa vya Lewiathan awe chakula cha watu wa jangwani. Umeona? Wewe uliviseta vichwa vya Lewiathani Lewiathan huyu ni joka, joka kuu la baharini lenye vichwa vingi, linaitwa Lewiathan. Soma kitabu cha Isaya, tusome kitabu cha Isaya 27 mstari wa kwanza pale, nikuonyeshe kuna kitu. Nimesema Lewiathan ni wapi? Ndio maana neno nasema hivi, wewe uliviseta vichwa vya Lewiathan au chakula cha watu wa jangwani. Lewiathan hili ni joka linalopatikana baharini lenye vichwa vingi. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 27, Isaya 27, Isaya 27 mstari wa kwanza. Imeandikwa, katika siku hiyo Bwana kwa upanga wake ulio mkali, ulio mkubwa, ulio na nguvu, utamwadhibu Lewiathan, nyoka yule mwepesi, na Lewiathan nyoka yule mwenye kuzongazonga, naye atamuua yule joka aliye baharini. Umeona sasa Lewiathan, kuna joka la baharini linaitwa Lewiathan, lina vichwa vingi. Anaona tu kuna nyoka na kichwa kimoja, lakini kuna joka lenye vichwa vingi, ni adui asiyoonekana, anaitwa Lewiathan. Leo namfyeka kwa jina la Yesu. Ewe Lewiathan, nakufyeka kwa damu ya Yesu. Ewe joka wa baharini, nakufyeka kwa damu ya Yesu. Ninakufyeka kwa damu ya Mwana Kondoo. Nafyeka vichwa vyako vyote katika jina la Yesu. Ninasambaza moto kwenye bahari kwa damu ya Yesu. Majeshi, majeshi. Lakini pia kuna mnyama mwenye vichwa vingi, tunasema huyo ndo roho wa bahari. Anaishi kwenye bahari. Lakini pia adui mwingine asionekana, kuna mnyama kutoka nchi kavu. Kuna mnyama kutoka wapi? Nchi kavu. Ni adui. Umeona maadui nilipoanza nao pale tulipofika kuna mnyama kutoka nchi kavu. Joka kutoka nchi kavu. Ufunuo 13 mstari wa 11. Ufunuo 13 mstari wa 11. Imeandikwa Ufunuo 13 mstari wa 11. Kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Akanena kama nini? Kama joka. Kumbe kuna nchi kavu, kuna adui mwingine asionekana, anatoka kwenye nchi, hebu anatoka kwenye ardhi. Joka, mnyama kutoka wapi? Ardhini, nchi kavu. Umeona sasa, hao ni maadui, hawaonekani ila wapo na wanafanya kazi. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia Mungu asema, yaani shetani kwanza anafanya kazi akijua ana muda mchache. Ndio maana leo ukiangalia kuna shuhuda zipo hapa. Mtu anasema ni joka, nikaenda nikakutana na joka mkuu. Yaani shetani anafanya kazi, anapiga, unajua muda nilionao ni mchache. Yaani muda nilionao ni mchache. Joka. Sasa unapokuwa unaomba hawa maadui hao, ndio maana unapoona Yesu Kristo alikuwa anatumia mamlaka. Wewe una mamlaka katika jina la Yesu. Alikuwa anaongea mpaka kuna watu wakaanza kumshangaa, hivi huyu mtu wa namna gani? Bora mafundisho yake ni mamlaka, kuzungumza kwake anazungumza kimamlaka. Akifika pale pepo halibembelezwi, pepo hapewi maziwa, mtoke bwana, mtoke. Kuna sehemu anabembeleza, Wewe bwana, mtoke bwana, unataka nini? Soda. Soda gani? Fanta. Why? Lete Fanta. Lakini Yesu alikuwa hana mambo haya. Akifika pale, wewe toka, mwache huyu mtu, toka. Yaani toka, hana kubembeleza. Unataka soda gani? Unataka chakula gani? Nataka baga. Eti kuna watu I say, yaani pepo anakula baga. Amen. Ndio ikafikia Yesu akasema, bwana sikilizeni, ni mwa training. Mimi niliona nilivyokuwa napita. Na nyinyi piteni hapa hapa, msibe, hakuna kubembeleza pepo. Pepo chomoka.
Yaani pepo akikuona tu hivi kaanza safari. Yaani anajua hapa hii namba nyingine kabisa. Kuna wakati Yesu alikuwa akifika pale, yaani hana maelezo mengi, unaitwa nani? Yaani pepo lenyewe linaanza kujiintroduce. Bwana mimi haongei sana. Chomoka. Kama nguruwe alishindwa kuhimili. Unajua kuna vitu nikivisoma vinanishangaza sana. Yaani jeshi la mtu, yaani pepo, umeona wale maadui wale? Tumeangalia kuna majeshi ya pepo. Lilikuwa ndani ya mtu mmoja. Ndani ya mtu, yaani namba moja imeiba jeshi. Halafu ile namba ikashindikana. Kumbe kuna dalili za mtu ambaye ana jeshi. Mnamshauri, mnamwekea na vikao, yani hadi mnamlaani kabisa, umeshindikana, ulimwengu utakukomesha. Kumbe mtu ndani yake ana jeshi. Biblia inasema yule mtu kwanza wakamfunga. Ukisoma kwenye kitabu cha Marko 5 mstari wa kwanza utaona pale. Biblia inasema hivi, walimfunga kwa pingu, kwa minyororo, lakini ikafikia hatua yule mtu akakatakata. Sasa ikafikia wakati utajua mwenyewe. Yule mtu yuko milimani, wakashajua yule jamaa yule ambaye anapiga piga kelele bwana yule kaka yule aliyochanganyikiwa yule. Yeye yuko sasa tu makaburini. Usiku unajua fulani yule jamaa yule. Jamani mpaka jamaa yule wakawa wanamkwepa. Ameshindikana jeshi. Kumbuka tunaangalia jeshi. Sasa Yesu akakaa katika akatembea tembea zake pale na wanafunzi wake. Ile jeshi likamfuata. Lilipomfuata kuna mwingine tu akiona pepo anakuja. Kashaokota viatu, haonekani pale, yaani anakimbia kwa jina la Yesu ushindwe. Yaani sasa kumbuka, yaani Yesu anakuja, pepo la mfesi. Anakuja. Sipati vitu akina Petro. Majeshi. Lakini alipofika, unaitwa nani? Jeshi. Kwa sababu tu wengi. Sasa wewe usitutese, yani usiturudishe kule chini. Muda wetu bado. Mbona? Maadui anasema muda bado. Tuingie nguruwe. Kwa nguruwe. Nguruwe alipoona huu mzigo siwezi kuhimili, ni heri nife. Yaani mpaka nguruwe mwenyewe anasema haiwezekani. Yaani hii namba ilikuwa kwa jamaa mmoja. Wapata nguruwe 2000. Yaani nguruwe mwenyewe akasema aise kwa kweli hata kama jamani, hata kama mizigo, hii sio mzigo. Ni heri nife. Hivi unaona hapo? Nguruwe mwenyewe. Nguruwe hataki mapepo. Akasema aise, yaani huu mzigo wote huu ulikuwa uko ndani ya mtu? Biblia wapata 2000. Wakaenda kafia wapi? Baharini. Yaani nguruwe mwenyewe akasema haya masuala hayapogi hivi. Yaani hivyo jamaa alikuwa anaishije? Kumbe kuna mtu unaweza kumshauri akashindikana, kumbe ndani yake kuna kibwengo. Amen. Kinatakiwa kabla hujanani, unajua tatizo la kiroho halihitaji matibabu ya kimwili. Tatizo la kiroho linahitaji matibabu ya kiroho. Kuna mtu unaweza ukamshauri mkakaa ukoo mzima mpaka mkasema aisee umetushinda. Umeona huyu mtu alishindikana. Kuna mtu anaweza unamshauri bwana, dunia inaenda hivi, kuwa makini bwana. Kuwa makini, mimi sinakwambia kuwa makini. Haelewi kabisa. Unaona mtu alifungwa mpaka ikafikia wakati wakamchoka. Kabla ya kumchoka, hebu angalia kwanza ana nini ndani? Jeshi. Amen. Ni adui haonekani. Ila nguruwe alipopokele akasema kama nguruwe tu, akaona mimi siwezi nikakaa na hii, haiwezekani. Ni heri tukufa, mimi nikae na hii. Wakafia wapi? Bahari. Maana ni maadui wapo.